Yule alikuwa hivi hivi hivi, watu wakifuatilia wanakuta kweli. Hiyo ndo imani. Na takwa nayo vile vile. Aliulizwa Saidina Ali kuhusu takwa, akasema, walimuuliza watu, ya Amira almu'minin, ma maana taqwa, ewe kiongozi wetu wa Waislamu, hebu tufahamishe maana ya takwa. Takwa ni nini? Saidina Ali akajibu, huwa alkhawfu min aljalili, takwa ni kumwogopa Mungu. Ile tabia anayokuwa nayo mtu mu'min kwenye maisha yake, harakati zake, mihangaiko yake, yeye anaona Mungu ananiona mahala popote, kwa hiyo anamuogopa, anaogopa kuja kufanya jambo akamuudhi Mola wake. Kule kuishi na woga ndo nguzo ya kwanza ya takwa. Ya pili, walamalu bitanzili, mtu mwenye takwa mambo yake yote anayoyafanya hapa duniani yanakubaliana na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani ikikufundisha vipi usalimie, unasalimia vile vile. Maana imesema Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa kwa maamkizi jibuni vizuri zaidi. Kama nafasi ya kujibu vizuri zaidi huna, basi jibu vile vile kama ulivyosalimiwa, kwa sababu uchache wa salamu ni kusema asalamu alaikum. Hiyo ni ibada, ni dua. Ukamilifu wa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kama mtu kasalimia assalamu alaikum, wewe unaambiwa ukijibu mjibu vizuri zaidi, bi akmali salam, mjibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huna nafasi ya kusema hayo maneno, ndo unayaona mengi, basi assalamu alaikum wa alaikum salam inatosha. Hafanyi vingine tofauti na ilivyoagizwa mtu mcha Mungu. Kila anachokifanya aya inamuelekeza, hapa unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo anafanya.